Star wa muziki Jelly wa Rhymes ameweka wazi kuwa kwa sasa katika soko la muziki, yeye akiwa kama msanii mwenye muda katika game ameona mabadiliko makubwa na vipaji vipya vinavyofanya vizuri. Jenny wa Rhymes amesema kuwa kwa sasa muziki wa bongo umeenda kimataifa zaidi kulenga soko la Afrika, na hii ndio sababu ya ngoma yake mpya aliyoachia wiki hii Iyolele kusukwa katika lengo la kutosheleza soko hilo.
Kiukweli kwamba sasa hivi bwana mziki umebadilika sana. Kitu ambacho naweza kuambia mashabiki zangu, mziki ni umechange katika asilimia kubwa sana. Yani mziki umebadilika. So mziki ule wa zamani tulikuwa tunaanza sisi tunafanya vitu vimebadilika, wasanii wanachipukia, wasanii wazuri, umeelewa? Alafu mziki sasa hivi umekuwa kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi hii nyimbo yangu Iyolele nimeidedicate huko. Hata ukiisikiliza, kama utaisikiliza East Africa Radio, utaisikia ni nyimbo ambayo soko lake liko Tanzania na soko liko Kiafrika. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri, wategemee video kali sana kama wanavyojuaga mzee wa video kali.
Namtingisha pale pale ndo pazo.
Sikia. Hello beautiful, please usiniumize kichwani niko.
Rapa Stereo ambaye ameachia kwa mashabiki wake kolabo ya kimataifa inayokwenda kwa jina la Wako akiwa amemshirikisha mwanadada Victoria Kimani ameweka wazi sababu ya kazi yake kuchelewa kuachiwa, ambapo amesema kuwa ni kutokana na video ya Usione Hatari kuchelewa kutoka. Stereo amesema kuwa aliamua kutoa muda wa kazi yake iliyotangulia Usione Hatari kuwakaa vyema mashabiki kichwani kabla ya kuhamishia katika jiwe jingine la Wako.
Ya wimbo unaitwa Wako, nimefanya na Victoria Kimani kutoka Nairobi, Kenya, na ni kolabo yangu ya kwanza ya kimataifa tangu nimeanza kufanya game. Ilikuwa ni muda kidogo, ilitakiwa niitoe mapema kama miezi miwili iliyopita, lakini kwa bahati mbaya sana video ya Usione Hatari ilichelewa kutoka. Kwa hiyo ilibidi niipe muda, video ilipotoka ya Usione Hatari ilibidi niipe muda kidogo ili watu wasije wakahamisha attention yao kwenda katika Wako. Kwa hiyo nilichokifanya ni kuinunulia muda. Kwa hiyo nimeona huu ni muda mwafaka kabisa ambao watu sasa hata wakipay attention kwa Wako na kipindi hicho video Usione Hatari tayari imeshakaa machoni, kwa hiyo hakuna ubaya.
Sana nimeziba masikio sisikii, ukienda mbali nami nitakumiss.
Msanii wa muziki Flora Mbasha baada ya kufunguka mengi kuhusiana na matatizo katika ndoa yake wiki hii, ameweka wazi kuwa shughuli zake za muziki bado zinaendelea huku akiwa na albamu mpya kabisa kwa ajili ya wapenzi wake wa sanaa yake. Flora Mbasha amesema kuwa anamshukuru Mungu kwa kufanikisha kutoa albamu mpya inayokwenda kwa jina la Nipe Nguvu ya Kushinda, kazi ambayo tayari jamii imepokea vizuri.
Sasa hivi nimetoa albamu mpya ambayo inaitwa Nipe Nguvu ya Kushinda na ipo kwenye video, DVD, VCD pamoja na audio CD. Ina wiki 2 sasa iko sokoni. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu mashabiki wamenisupport sana. Kwa wiki 2 kweli nimeuza kopi nyingi sana. Kwa hiyo ninaomba kwamba waendelee kunisupport na Mungu awabariki sana.
Flora Mbasha, msanii huyu ambaye amezoeleka kufanya kazi ya muziki pamoja na mumewe Emmanuel Mbasha, amewatoa wasiwasi mashabiki kuwa licha ya mgogoro mumewe yupo katika kazi hiyo.
Mbasha yumo. Yumo Mbasha ya. Yaani sio siku nyingi sana, tuseme ni ya mwaka huu.
Yo, yo, what's up, people? This is your top-notch TRD, as in Top and Dog, and you're watching E! News as we riding to the top. Together, together, tunawakilishana.
Ni habari za E-Newz, lakini kabla tujakwenda kumaliza, hebu tuziangalie Hala 5. Vincent Savi kutoka Motown, pasua Hala 5 kwa pacha wangu Bad Classic Charles Mjeshi, fundi wangu Isa aka Baba Idi, Mariam Kahangwa na wajanja wote wa town. E-Newz ndio mpango mzima. Kama kawaida wa Melody Classic tunapepeza pepeza pande hizi za Zenjiano Zanzibari, hatari sana, na Hala 5 ndio inatuwezesha kuonekana pande hizi. Kama vipi wote tuseme Hala 5, hapana chezea wa Melody Classic, wakali wa kupepeza pepeza. Ni aje unaangalia E-Newz ndani ya kioo cha kijanja, yani kutoka pande za Manyoni Town. Ni Selic Black hapa, wazao wa Classic, Gwara kwa Diva Charity Drama, Sasha John Pino na Homeboy Smilo. EATV ndio chama letu holo.
Hala 5 zetu zinakwenda kwa wazazi wetu Mr and Mrs John Ndunguru, rafiki zetu Arafat, Richard, Angel na Tarik. Anasema hapana chezea E-Newz. Na huo ndo mpango mzima wa E-Newz ndani ya East Africa Television, tinga nambari moja kwa vijana. Mimi naitwa Goza Chuma, nikutakie weekend njema, enjoy.
Hey yo, this is Dominic Deli for right here on EastAfricaTV with my friends, my fans all around came here today. Okay, keep it real, you're watching E-Newz, niko na washikaji. Burudani ni? Yeah, out of five. Keep it loud, keep it real, enjoy yourselves. Keep watching. Don't move.
E-Newz.